Yes, kubwa kuliko jingine kutoka pande za Bongo yanamhusisha naye huyo huyo bana, lakini pia ameeleza E News ya East Africa TV ni kwamba hawapendi wanawake ambao wanajifanyia surgery, you know man. Yuko tayari kufanya filter zozote kwenye picha zake, lakini sio kufanya upasuaji kwenye mwili wake, kwa sababu hiyo inakuwa ni kitu fulani hivi ambayo sio nzuri, yani kiufupi, au sio? Dennis anapiga story zaidi na E News ya East Africa TV Nai Official.
Hapa kati ulionekana pia karibu sana na Tunda. Watu wakasema kwamba yeye ndo amekuingiza huku kwenye hawa watu ambao unao sasa hivi. Lina ukweli?
Hapana. Umeona nikwambie kitu sio kweli. Kwanza mimi na Tunda hatuongeagi vitu kama hivi. Alafu
Yaani kila mtu anakuwa na bwanake.
yeah, sasa hatuwezi kuwa bwanangu mimi bwanake au labda
Naye hakuwa na tabia za kulala mahotelini na kushinda mahotelini.
sasa ndo nikwambie kitu
Imeanza ghafla na mwanzo wake tulimuona na Tunda,
nani? Lakini sasa hujaelewa kitu kimoja. Mtu kushinda hotelini au kulala hotelini, yani ni vitu ambavyo vya kawaida sana. Ambavyo
ila nyuma hukuwa hivyo.
nyuma sikuwa hivyo kivipi?
Yaani kipindi una maisha yako yale.
No, kipindi hata kile mimi nilikuwa nikikwazana na mtu wangu. Sema tu mimi labda
Sio hoteli hizi bwana za kwenye yachi mwanangu. Nai hoteli za sasa hivi.
mahusiano ya zamani mtu una bana bwana, unajua zile, afu unakuwa yani unakuwa sio queen, yani unakuwa yani tu upo upo nyumbani kama house girl. Lakini yeah.
Sasa hivi uko free.
Yani I'm living my life, I'm living my best life, yani hivyo yani. Yeah.
Maslay Queen sasa hizi wako wengi sana naye mjini na mambo yamekuwa mengi sana. Imefikia watu wanafanya surgery, watu wanafanya vitu vingi sana. Nadhani nyinyi ndio source kwa sababu nyinyi ndio watu wa kwanza kwanza kuonekana kwenye videos mkifanya nini, hata kama sio wa kwanza kabisa, lakini ni kizazi fulani ambacho kilileta huu Slay Queen mjini. Kwa upande wako wewe unaonaje?
Mi kiukweli, yani kwanza umenitajia mambo ya surgery hadi mwili unanisimka kwa sababu hata juzi kuna video niliweka on my status kama uliona. Mtu amefanyiwa surgery, ameharibika mwili wake, nini hizo za nyuma zimeharibika zinatoka. Yani mimi nafikiri tu wanawake wangejikubali yani. Unajua Afrika tuko na ule na ile luku ambayo Mungu ametuumba kwamba ni watu fulani hivi, kwanza ni watamu, ni wazuri, yani natural, alafu ni yani hata kama utamkuta mtu ni mwembamba lakini yani huwezi ukamkuta kama ana likiuno liko hilo, yani nyuma bapa bapa. Kwa hiyo yani tumeumba wa aina fulani nzuri. Kwa hiyo mimi kwa Bongo kiukweli sijapendezewa na swala la wasichana kuweka shape kwa sababu wengine wanakurupuka tu hawajui madhara yake. Kwa sababu ile surgery ukikaa ukisoma ukiifuatilia, kwa sababu wazungu ni wa kweli, hawaandiki kitu, wakikuandikia kitu kwamba fanya hiki wanakuambia na madhara yake. Lakini sasa sisi tunakuwa sio wafuatiliaji. Na surgery mimi kwa jinsi nilivyosoma kidogo ni unatakiwa uwe unaifanyia nini? Sijui kama renovation, kama ofisi labda leo inabidi karabati, umeelewa?
Unaikarabati.
Hapo hapo pia unaweza ukakosa tena kuzaa. Zile ni plastic zinaenda kuwekwa. Na nafikiri ki science sio jambo zuri. Na ukija kiupande mwingine tumwangalie hata Mungu pia. Tunafanya dhambi nyingi sana. Yaani hata mziki tunaofanya kwa dini yetu ya Kiislamu ni dhambi kubwa sana. Imagine mtu unatoka hadi kwenda kujitengeneza ambavyo Mungu, yaani hujalizika hata mambo ya Carolite kubadilisha ngozi. Mtu umeenda kutengeneza na shape.
Vingine tujisamehe.
Yani vingine tu havina haja. Yani mimi unajua kama vitu vingine sipendi, hata tattoo mimi sina.
Utasikia anayeongea hivyo ni naye ambaye anajibinua kila siku kutafuta,
Mimi nitajibinua. Zitakuja hapo nitazidownload za kuweka kiuno kirudi ndani. Cha kuongeza nitaongeza, nikijisikia nitafanya chochote ninachofanya, lakini siwezi kufanya surgery. Nitavaa kigodoro mimi siwezi kuvaa, ila buflita nitavaa. Kujiedit nitajiedit sana. Kujibinya kiuno, sijui kujiongeza shape nitafanya sana.
ila kugusa mwili wako.
Wangu kwenye surgery never, siwezi kumkosea Mungu kiasi hicho.